Kwa majina ni Miraji Abdullahi Kimbi, mwenyekiti wa shirika lisilo la kiserikali la Counties Action Network, na leo tuko hapa kukemea vikali ubinafsishwaji wa taasisi ya bandari yetu ya Pwani kupitia mlango wa nyuma. Press release: gatekeeper and crony capital taking over the port, rail and pipeline services by the presidential fiat. The massive Kenya Transport and Logistic Network, KTLN, established by President Uhuru Kenyatta through an executive order issued at August 2010, is set to be inaugurated at an official signing-in ceremony of a framework agreement at the KPA offices on Monday 7th. The network brings together Kenya Ports Authority, Kenya Railways Corporation, and Kenya Pipeline Company Limited, under the coordination of Industrial and Commercial Development Corporation, ICDC, purportedly, according to the executive order, to leverage on the efficiencies and synergies of the four state agencies so as to achieve Kenya's strategic agenda, becoming a regional logistics hub. Kama nilivyotangulia kusoma ya kwamba Jumatatu tarehe 7 mwezi huu mwaka wa 2020 taasisi tatu za kitaifa za Kenya zinakwenda kuunganishwa. Watu wameuliza kwa nini Miraji umechelewa kulizungumzia swala hili tangu rais alipotangaza msimamo wake wa kiserikali kuhusiana kuunganisha vyombo hivi vya kitaifa. Mimi nawaambia ya kwamba sisi hatupingi kwa sababu hatumpendi Rais Uhuru Kenyatta. Sisi tunazungumzia haki zetu za kikatiba ambazo zinaendelea kukeukwa. Taasisi ya bandari ya Pwani ni jicho moja ambalo limebaki kwa mpwani. Kwa nini rais amezunguka taifa zima la Kenya akifufua viwanda, lakini leo kwa mara ya tatu mimi nimesimama hapa mbele ya vyombo vya habari kumuuliza Rais Uhuru Kenyatta, sisi wa Pwani tumekukosea nini? Kwani sisi wa Pwani si wa Kenya? Kwa nini Uhuru umezunguka ukafufua Rivatex? Kwa nini Uhuru umezunguka ukafufua kiwanda cha Pan Paper kule Webuye, lakini umerudi tena baada ya kuchukua huduma za bandari kuzipeleka Naivasha na Nairobi, umerudi kuimaliza chongo moja iliyobaki? Unataka kuiweka na taasisi ambazo hatuna umiliki kamili. Bwana Rais, unajua nazungumza ukweli ya kwamba railway companies is not owned and fully managed by the government of Kenya. Kwa nini unachukua taasisi ambayo ina 70% shareholdings ya taifa la China unataka kuiunganisha na serikali na taasisi yetu ya bandari ili iweze kuchukuliwa kwa mkupuo? Basi sisi hatupingi kwa sababu twapinga. Twapinga kwa sababu tuliamka asubuhi na mapema mwaka wa 2010 tukaipigia katiba ya Kenya kwa sababu ya kipengele kimoja tu, kipengele kilichosema hakuna maamuzi serikali itayafanya bila kumuhusisha mwananchi wa kawaida. Public participation clause ndio imenileta mimi hapa kama Miraji binti Abdullahi. Sisi wa Pwani si wanyonge, Bwana Rais. Sisi wa Pwani si watumwa. Sisi tuliupigania ukombozi wa taifa la Kenya, lakini leo umekuwa watucheza shere. Rais, twakuambia tunyamazie. Kuna taasisi nyingi umeziweka, lakini taasisi zote ushazing'oa meno. Hivi wewe wajua tukitoka hapa baada ya kupiga kelele tutakimbilia kotini? Umekeuka masharti ya koti, sio mara moja, sio mara mbili, lakini hatutachoka kwa sababu katiba imetuambia tukikosewa heshima tukimbilie kule. Sisi tutakimbilia kule, lakini keti ukijua, muangalie Moi amelala. Taifa zima lilizunguka kwenda kuangalia mwili wa Moi. Je, wewe ukilala mpwani atakuwa na raha gani ukiwa umenyoroka umekufa? Haujatuachia chochote. Nilizunguka na tumbo la mimba mimi rais, nikakuombea kura na tulihakikisha pwani ilikupa kura. Sisi tumeambiwa ni watu wa Raila, lakini leo mumeshikana mikono na nguo hizi nimezivaa. Mulituambia to embrace the handshake kwa sababu marginalized communities watakuwa included in your government, lakini sisi twaona katika walioathirika katika kupeana mkono wako wewe na Raila, mpwani ameumia.